Leo mnatakiwa mlipie vitambulisho vya 20,000 20,000. Ni wizi. Ndugu zangu, nataka niwaambie ni wizi. 20,000 mnazotozwa na Rais Magufuli kupitia wakuu wake wa wilaya ni wizi. Hakuna lugha nyingine yoyote, ni wizi, ni unyonyaji. Wewe unakwenda kunipa kipande cha shilingi 20,000, unaita kitambulisho cha machinga, hakina jina, hakina picha yangu, hakina eneo ninaloishi, hakina eneo ninalofanyia biashara, hakina signature yangu, sahihi yangu. Ni kipande cha karatasi tu unauziwa shilingi 20,000. Umeona wapi? Ni wizi. Na ndio maana tulivyoanza kampeni, tumeanza kampeni, hamkuwa mnapigwa hapa mchukue vitambulisho hivyo. Hamkuwa mnapigwa mchukue hivyo vitambulisho. Ukikikataa hupelekwi polisi. Ukikikataa matunda yako hunyang'anywi. Leo sio wafanya biashara tu. Wewe ni fundi gereji, uwe na hicho kitambulisho. Wewe ni fundi baiskeli, uwe na hicho kitambulisho. Wewe ni kibarua shambani, uwe na hicho kitambulisho. Ni wizi. Wewe ni mama ntilie, uwe na hicho kitambulisho. Serikali inayojali watu wake, wafanya biashara wadogo wadogo hawa wanasaidiwa fedha na serikali, na sio serikali kuwanyonya kwa kuwatoza shilingi 20,000 za kitapeli. Ndio maana tumesema na tukamwambia Rais Magufuli, huo ni wizi. Tumeanza kampeni, tumemwambia huo ni wizi. Jana mmemsikia anasema, oh, unajua vitambulisho vya machinga sio lazima. Leo baada ya Lissu kusema, baada ya Salum Mwalimu kusema, baada ya Chadema kusema, ndo anaibuka anasema, oh, hivyo vitambulisho sio lazima. Sio lazima. Wangapi wamepigwa hapa? Wangapi wamelala polisi hapa? Wangapi wamefilisika hapa? Ndio muelewe sera za Chama cha Mapinduzi. Na leo anakuja anajiita ni rais wa wanyonge. Mkimwona kwenye TV mnasema kweli huyu baba jamani ni mtu wa Mungu. Uongo. Mkimwona kwenye TV akizungumza mnasema huyu baba kweli ni mtu wa Mungu. Aliahidi hapa kila kijiji ataleta milioni 50 za maendeleo. Uongo. Hakutuahidi 2015. Leo badala ya kutuletea milioni 50 za maendeleo anakuja kutunyang'anya 20,000 20,000 zetu tunazobangaiza maisha. Kama sio wizi ni kitu gani? Kama sio wizi ni kitu gani? Tumemwambia Rais Magufuli, kama leo unakiri hizi vitambulisho havikuwa lazima, unakiri baada ya Watanzania wa machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo wameshaumia, wamefilisika mitaji yao, leo unatoa hiyo kauli. Tunataka Watanzania wote, kila mwenye kile kitambulisho arudishiwe 20,000 20,000 yake, arudishiwe. Kama kweli havikuwa lazima, lakini ulituma polisi wakatupiga, ukatuma mgambo wakatukamata. Leo tumeumia miaka 5, tumeteseka miaka 5. Leo ndo unakuja kwa sababu una shida ya kura zetu, unatuambia havikuwa lazima. Kama havikuwa lazima, tunaitaka serikali ya Magufuli kabla ya tarehe 28, kabla ya tarehe 28, kila mwenye kile kitambulisho arudishiwe 20,000 yake, arudishiwe. Na akishindwa kuwarudishia, tutambana Rais Magufuli, tutambana akiwa rais mstaafu, kwa sababu tutakwenda kushinda. Akishindwa kuwalipa, tupeni kura wa Tanzania Chadema, mpeni kura Rais Lissu, tukambane Magufuli wakati huo akiwa mwenye rais mstaafu na wakuu wake wa wilaya, watuoneshe zile fedha ziko wapi, tuwarudishie machinga na wafanye biashara 20,000 20,000 zenu, tuwarudishie 20,000 20,000 zenu. Tunaombeni kura zenu watu wa Isaka.